Asilimia kubwa ya mashabiki wa Marco lakini pia mashabiki wote wa Zabron Singers walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona kwamba baada ya maombolezo ni nini hasa ambacho mke wa Marco ataweza kushare na sisi, na kwa bahati nzuri sasa hivi ni zaidi ya wiki mbili zimepita, hivyo huyu dada kidogo ameweza kupata haueni na nafuu, na moja kwa moja ameanza kupost kupitia Instagram kutuelezea na kushare na sisi mambo mawili matatu kuhusiana na kifo cha Marco. Bana, of course kama nakumbuka vizuri, wiki iliyopita kuna posti ambayo huyu dada anafahamika kwa jina la Joan. Joan aliposti picha mbalimbali, lakini pia aliposti shukrani kwa Watanzania wote ambao walihusika kwa namna moja au nyingine katika msiba wa Marco, hivyo anawashukuru sana na anasema Mwenyezi Mungu hawabariki sana. Hilo ni jambo ambalo aliposti wiki iliyopita, lakini kuna picha ambazo zimepostiwa hivi karibuni hapo hapo moja kwa moja kupitia ukurasa wa Joan, na kuna vitu mbalimbali ambavyo kama Mtanzania na kama shabiki wa Zabron Singers utaweza ukajifunza kuhusiana na jambo hili ambalo mke wa Marco ameweza kushare na sisi moja kwa moja kupitia mtandao wake wa Instagram. Bana, kuna hizi hapa picha, na hizi hapa picha hatujawahi kuziona, ni picha ambazo hazikusambaa sana mtandaoni, ni picha mpya kabisa, zinaonesha nyakati za mwisho za marehemu Marco, na hapa alikuwa hospitali yeye pamoja na baadhi ya ndugu hapa, na ukimwangalia alikuwa na afya njema kabisa, ni mtu ambaye ametulia vizuri kabisa hapo, na hauwezi ukazania labda pengine amebakiza masaa machache kabisa kufariki dunia. Sasa watu wengi wanasema jamani, kumbe maisha ya binadamu yanaweza kubadilika ndani ya siku moja, yanaweza kubadilika ndani ya wiki moja. Ukitazama vizuri hapa pembeni utamwona Joan namna ambavyo alimshikilia vizuri Marco, na alikuwa anatabasamu vizuri tu kwa sababu alijua labda pengine ataweza kurudi na mume wake nyumbani na vitu kama hivyo. Pengine hakujua kabisa kwamba Marco ataweza kufariki hiko kipindi. Sasa watu wengi wanasema jamani, kila tunapoamka asubuhi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hiyo ni zawadi tosha kabisa, lakini pia tusisahau kumwomba Mungu kila nyakati. Hapa ukiwa na afya njema usisahau kumwomba Mungu, lakini pia ukiwa unaumwa usisahau kumwomba Mungu. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wamejifunza. Hiyo yote ni baada tu ya hizi hapa picha zinamuonesha Marco akiwa hospitali, na hizo ndo picha za mwisho kabisa, na baada ya hapo hatujamuona tena Marco na ndio amefariki. Bana, hapo chini utaniambia namna ambavyo umeguswa na msiba huu, lakini pia hapa chini kwenye comments watu wengi wanasema jamani, ukimtazama hapa Marco ni kama alikuwa haumwi kabisa, alikuwa ni mzima, ila tu alikuwa ametulia, hali ya uchovu na nini, lakini ndo hivyo ametutoka leo hii. Bana, hizi picha zimeleta huzuni, na picha hizi ukitaka uzione vizuri zimepostiwa moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Joan, na sasa hivi Joan kidogo ameanza kutumia Instagram, anawasiliana na mashabiki wote ambao wanaguswa na wanamfuatilia kutokana tu na kifo cha Marco. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na hili jambo, lakini pia utaandika maneno ya faraja kwa Joan kwa sababu hadi sasa hivi bado anapitia wakati mgumu, na pia na imani kabisa kwamba umejifunza jambo hili kwamba haya maisha si maisha yetu tena. Jitahidi kusali kila muda, jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu kila muda. Asante sana na nikutakia siku njema.